Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibuni tena wafuatiliaji wetu wa darasa hii ya hadithi katika kitabu cha Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Ikiwa leo ni hadithi ya 24, unwani yake ni taharimu dhulmi. An Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla. Imepokewa kutoka kwa Abu Dharr, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, kutoka kwa Mtume katika yale anayopokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla. Na hii ndio zile zinaitwa hadithi qudus. Annahu qala, kwamba yeye amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya kati yenu ni yenye kuharamishwa, fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, inshallah nyote nyinyi ni wapotevu, illa man hadaitu, ila niliyemuongoza, fastahduni ahdikum, basi nitakeni uongofu nitawaongoza. Kwamba jambo la kuongoka mtu sio kwa sababu tu ya kuwa na ilmu, si kwa sababu tu ya kuzaliwa na shekhe, si kwa sababu ya kuishi mji wenye Waislamu wengi, lakini bali jambo la kuwa na uongofu na kuongoka ni jambo ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe moja kwa moja, aamue kukuongoza. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimlingania ami yake Abu Talib, na juhudi nyingi akifanya na masikitiko mengi, lakini mwisho wa yote aliambiwa na Mwenyezi Mungu, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe humuongozi unayempenda, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Basi fastahaduni, nitakeni uongofu.
Baba.
Nini?
Baba.
Semaje? Asubiri kwanza mwanangu, sasa hivi utaenda. Kaa utulie. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, nyote nyinyi ni wenye njaa, illa man at'amtuhu, ila niliyemlisha au nitakayemlisha. Fastat'imuni ut'imkum, nitakeni chakula nitawalisha. Na hapa tunapata kwamba jambo la kumlisha mtu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushaka eh? Haya. Jambo la riski na chakula tumtake Mwenyezi Mungu, naye ametuahidi kuwa atatulisha. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ar, nyote nyinyi mko uchi, illa man kasautuhu, isipokuwa niliyemvisha. Fastaksuni aksukum, basi nitakeni kivazi, aksikum, nitawavisha. Unaweza kuona kwa sababu umevaa kanzu ukavaa. Pole pole, nenda kwa kaka pale, njoo. Ukawa umevaa lakini ukawa ni kasiyatun ariyatun, ila vazi la hasa ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa stara yeye. Maana yake akawa Mwenyezi Mungu amekustiri yeye, amekuvisha. Sawa. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili wan nahari, hakika nyinyi mnakosea, mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, nitakeni msamaha basi nitawasamehe. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, hakika nyinyi hamtofikia kudhuru kwangu mkanidhuru. Mwenyezi Mungu kudhuru kwake kunaweza kudhuru kitu chochote.
Hakuna mipaka chochote. Iwe mtu mwenye manguvu na kila kitu, lakini anaweza akadhuriwa na Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na kunufaisha kwake kadhalika, awe mtu hana nguvu yoyote, hana chochote, lakini anaweza Mwenyezi Mungu akamnufaisha, sawa eh?
Nikashuke.
Nataka ushuke? Kama nenda naye huyu kamtafutie huku, iko yu fresh iko huku
Kama toka.
Kwa yaya.
Kama toka.
Kwa matokeo hamna, nenda kwa yaya mpeleke. Kwa hiyo hamtofikia kudhuru kwangu mkanidhuru. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Angalia Mwenyezi Mungu akipiga mfano namna ya kudhuru kwake na namna ya kunufaisha kwake, kwamba yoyote vyovyote awavyo, sawa. Wa Thamuda alladhina jabu sakhara bilwadi, kabila la Thamudi ambao walikuwa wakiyapasua majabali katika Wadi al-Qura, wakitengeneza nyumba za kukaa. Mlima kama huu wanapasua humo mpaka wanapata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ukiambiwa ndio kakate mti hapo wa mfenesi hapo, ukikata kidogo mkono umetoka malengelenge. Mwenzako anapasua mlima, anatengeneza chumba, anapata chumba na kaa humo ndani, ndio nyumba yake. Lakini Mungu anawapigia mfano kwamba wao aliwatandika. Maana yake anasema alam tara kaifa faala rabbuka biad, anaanza hapo eh. Kwa hiyo anawaorodhesha mpaka anafika hao. Sasa nyinyi wanadamu, kila ambavyo kuna wengine wana nguvu wanaweza kuwadhuru wenzao, wana nguvu wanaweza kuwapiga wenzao, wana nguvu wanaweza kuwatesa wenzao, lakini hawajafikia kutesa kwangu mimi, kuadhibu kwangu mimi. Ndio anasema lan tablughu dhurri, hamtofikia kudhuru kwangu, fatadhuruni, walan tablughu naf'i fatanfauni, wala hamtofikia kunufaisha kwangu mkaninufaisha. Mimi kama nahitaji kunufaishwa na nyinyi, mwaweza kuninufaisha kitu gani? Mimi ambaye kila kitu ninacho, kwa mpaka mje uninufaishe. Umeona maneno haya? Kuna mtu mwingine binadamu wa kawaida tu eti anamiliki shilingi milioni 2 mfukoni, aweza akajikuta anasema maneno kama haya, ndio eh? Wewe utanifanya nini wewe? Manake ukimpeleka jela, kule jela atakwenda kuhonga, atatolewa hata kama alikuwa amekudhulumu kweli, si ndio eh? Kwa hiyo anakuambia utanifanya nini wewe? Haya maneno yafaa kusemwa na Mwenyezi Mungu peke yake, hafi, haumwi, asinzii. Wewe unasema utanifanya nini alafu usiku umelala? Angalia wale watu wakati wa Mtume swalla salam, kina Kaabu ibn Ashraf, so walikwenda kuuliwa majumbani mwao na maswahaba. Mtu anaparamia, anavunja ukuta, anafanyaje, anaingia, anajiweka kama na yeye ni mlinzi miongoni mwa walinzi wa pale na nini, anaingia mpaka ikulu, maana yake kwa tafsiri fupi. Halafu kizembezembe tu anaenda akapiga panga na anamuua, na basi anatoka kwamba tumemuua bana. Alikuwa mfalme, pengine alikuwa mkubwa kwenye jamaa zake, lakini ameuliwa kijinga. Wako hao ambao walitokewa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo wewe mwanadamu kama mwanadamu huwezi ukasema utanifanya nini, huwezi kumwambia mwenzako maneno ya kizembe. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau kama wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na mtu wenu, wa jinnakum, na majini wenu, kwa maana watu katika nyinyi na majini katika nyinyi mliokuwa ni viumbe wa Mungu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, walikuwa katika ucha Mungu wa moyo wa mtu mmoja katika nyinyi. Mkaangaliwa nyinyi mko watu 100, akaangaliwa huyo anamcha Mungu anamuogopa kwa 40%, huyo 80%, huyo 100%. Alafu yule anayemwogopa Mungu kwa 100%, wakachukuliwa watu waliobakia wote ucha Mungu wao ukatiwa tiki kwamba ni ucha Mungu wa 100%. Kwa hiyo ikawa wako watu 100 wote wanamwabudu Mungu na kumuogopa kwa 100%. Ikawa sio watu 100 sasa, ni watu wote wa ulimwenguni na majini wao. Mwenyezi Mungu asema mazada dhalika fi mulki shay'a, lisingeongeza hilo katika ufalme wangu kitu chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari kalbi rajulin wahid, Lau kama wote mlikuwa katika uasi wa moyo wa mtu mmoja, mkawa mnaniasi kwa pamoja wote, tena uasi wa hali ya juu, ma nakasa dhalika min mulki shay'a, lisingepunguza hilo katika ufalme wangu kitu chochote. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala fi sa'idin wahid, kama watu wote au viumbe wote walisimama katika ardhi moja, fasaaluni, wakaniomba, faataitu kulla wahidin mas'alata, nikampa kila mmoja ombi lake. Mkutane nyinyi viumbe wote sehemu moja, wewe uombe watoto 10, mwingine aombe mbuzi 100, mwingine aombe gari 1000, mwingine aombe ng'ombe 50, mwingine aombe majumba 100. Alafu Mungu asema nikawapa wote kila mmoja ombi lake. Ma nakasa dhalika mimma indi, lisingepunguza hilo katika vilivyo mbele zangu, illa kama yankusu lmikhyatu idha udkhila albahara, ila kama inavyopunguza sindano ikitiwa baharini. Kumwomba Mwenyezi Mungu unachotaka wewe kwa idadi unayotaka wewe na mwenzako kadhalika, mpaka mkaisha wote, na Mungu akawapa. Waambiwa haijapunguza katika ufalme wake Mwenyezi Mungu vile vitu vilivyo katika hazina yake, ila kama mfano wa sindano uitumbukize ndani ya bahari, pap, ikitoka inatoka na toni la maji moja, maanake bahari limebaki vile vile. Sio sindano hiyo itoe kwenye kikombe, sio sindano hiyo itiwe kwenye kijiko cha maji, itiwe kwenye bahari. Hii ni kuonyesha kwamba sio robo, sio theluthi, sio kitu chochote kidogo katika unavyovijua kitakachokuwa kimepungua katika ghala ya Mwenyezi Mungu, eh? Ya ibadi innama hiya amalukum, wakati mwingineyo hayo ni matendo yenu, maisha haya tunayoishi haya yote, huyu kampiga mwenzake, kadhulumu, kaiba, hakusali, hakufanyaje, ni matendo yenu. Usiha lakum, mnayadhibiti, mnawadhibitia. Mwenyezi Mungu asema thumma wafikum iya, kisha nitakuja kuwatekelezea, maana nitawapa. Faman wajada khaira, atakayekuta kheri, falyahmadillah, na amhimidi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ukakuta matendo mazuri, malipo yako ni mazuri, ujue ni yale matendo yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, na atakayekuta kinyume cha hivyo asilaumu, asilaumu, asilaumu ila nafsi yake. Rawahu Muslim. Basi nafikiri hadithi imekuwa ndefu, lakini pia imekuwa inajieleza. Kikubwa zaidi, tuache kudhulumu, tuache kuwadhulumu wenzetu na kujidhulumu sisi wenyewe. Lakini hitimisho ni kwamba katika maisha yetu yote tunayoishi ni kwamba Mwenyezi Mungu anayadhibiti matendo yetu na atakwenda kutulipa siku ya Kiyama. Atakayekuwa amefanya matendo mazuri atakwenda kuyakuta malipo mazuri, amhimidi Mwenyezi Mungu. Atakayefanya mambo ya ovyo ovyo atakwenda kukuta malipo yake mabaya, asimlaumu yoyote ila ajilaumu mwenyewe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.